Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yaani unanidharau, nimekuosha, nimekuvalisha, nimekupeleka shule, hata kama nilikuwa natoa kiatu yangu kwa mguu, angalau wewe utembee na kiatu. Lakini bado Mr. Director, huyu mtoto anielewi.
Sawa sawa.
Anielewi, huyu mtoto anielewi, eh?
Ah, mam, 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 hebu tulia, hebu tulia.
Huyu mtoto anielewi. Anataka nifanye aje?
Hebu tulia kwanza.
Anataka nifanye nini?
Tena tena tena,
Anataka nifanye nini?
si umuongeleshe tu pole pole atakusikia.
Huyu mtoto anataka nifanye nini?
Kwani unataka
Mimi najaribu kuongea na mtoto, mtoto anisikii, anisikii.
Sasa ame Mr. Director. Sasa umeniita uniongeleshe ama ni vita?
Nimekuja kwa upole, nimekuja nikinyenyekea, ndio huyo tena anaweka kiburi. Ama ni sababu mimi sikusoma, mimi ni mjinga, mimi sina akili, mimi yani, ama mimi ni malaya, nijue eh?
Hakuna mtu amesema Mr. Director. Since tuanze hii umeisikia nikisema ni mjinga?
Kwa nini eh?
Umeisikia nikisema hajasoma?
Ama ni nini, ni nini Mr. Director, ni nini mbaya?
Hebu muongeleshe.
Ni nini mbaya eh?
Hebu kaa chini, kaa chini kwanza, kaa chini kwanza.
Mtoto hataki kunisikiza, mtoto hataki kunisikiza. Mimi najaribu vile naweza, najaribu eh?
Okay,
Hizo shida zote yenye nimepitia na huyu mtoto, sasa nimemuita ndio huyu tena anaanza ati sijui ni nini mbaya na huyu mtoto eh?
Ukiangalia hivi mnakosania wapi?
Huyu mtoto nimejaribu kumwambia na nikamwelezea, tafadhali Victor, mimi nakueleza kwa uzuri, tutengeneze hii familia, turudiane, tukue kitu kimoja, na kuna siku nitakuja kusikiza mambo ya Maidi ama Gloria.
Mhm. Mhm. Okay.
Lakini bado kijana anielewi, anataka nimfanye aje?
Aya, msikie sasa.
Anataka aje?
Hebu Victor, hebu tuambie your part of the story.
Yes. Sasa mi nikianza kuongea from hata actually mi hata nachoka kuja hapa kila saa. Kama tutaendelea kudiscuss hii mambo, mi by the way sitakuwa naonana naye. Juu hatuwezi shinda tukirudia kitu moja. Kila siku hii fanya hii, kila siku ni Gloria, Gloria kila siku. Sasa ni ya nini sasa? Eh?
Na sasa Mr. Director, nimekuja tutengeneze ya mwisho sasa, ya mwisho.
First of all, kutengeneza nini? Hujaniambia tunatengeneza nini?
Unaona vile anajibizana na mimi maneno maneno hapa, naongea anarukia, naongea anarukia, hawezi kusikiza.
Sasa sikia, niambie unataka tutengeneze nini?
Ai, unaona sana simama na mimi, anataka kunipiga.
Hapana. Hapana, director. Kuna wakati napiga, hapana, si kukupiga.
Anataka kunipiga.
Huwezi ni force, hapana, sikia.
Nipige, nipige basi, nipige Victor.
Huwezi ni force ma kitu sitaki.
Ah, Victor, sasa ni hivyo, nipige, nipige, nipige Victor, nipige, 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 nipige Victor, nipige.
Hapana, wewe pia inabidi unisikize. Huwezi ni force nifanye kenye sitaki. Ah, wewe saa ingine sasa unaniko. Sasa nikwambie, wewe nikae na mtu atakuja kuniua kwa nyumba.
So nipige, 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 nipige Victor, nipige.
Ah, hapana. Hapo hatuwezi elewana, hapo hatuwezi elewana. Siwezi pigana na wewe, mimi siwezi pigana na mamangu.
Nakwambia nipige, nipige,
Siwezi pigana na wewe. Itabidi unisikize, hii inasema ndio final.
nipige.
Mimi sitaki kutengeneza maneno yote na nyinyi sasa. Kufika hapa, juu kila saa sasa sikia kwanza, sikia
Mr. Director, simwambie nipige,
Kaa chini, kaa chini.
kwanza.
mwambie nipige basi eh?
Unasikia director amenipigia, ngoja.
Mimi nimejaribu kila kitu, mimi nimejaribu kila kitu vile naweza, nimejaribu kila kitu, lakini bado Victor anisikii eh?
Ngoja. Ni ile heshima napeana kama mzazi, mimi napea heshima.
Basi anipige, ama anataka nijiue, ama anataka dunia ipasuke niingie ndani nisikie mzuri. Nipige, nipige.
Sasa hii ndio amani umeniitia.
Nimejaribu kila kitu, anataka aje?
Mm. Okay.
Mwambie nipige.
Mama, hebu kaa chini kwanza. Kaa chini. Victor, najua uko na mambo zako.
Yes.
Hebu nielezee hiyo scenario ilitokea jana, vile uliitwa huko. Alitaka nini?
Aliniita, alinipigia simu akaniambia nataka tutengeneze maneno.
Maneno.
Ah, mimi nikasema since ameniwacha tu niende nisipuuze. Juu amekuwa akipiga mimi si rahisi nishikange simu. Kitu tu niambia tu shika tu hisi. Kushika akaniambia niende tutengeneze maneno. So mimi kuenda sikujua ile plan iko. Mimi nilishtukia Gloria amenipiga na chupa. Mimi nikaondoka nikawacha hapo.
Hakumpiga,
Hakunipiga, unaona sasa uongo yao.
hakumpiga, nilikuwa hapo.
These people are together.
Mhm.
Ndio maana nakwambia mimi, ndio maana nakwambia unaona?
Mi nakwambia, si mi nimekwambia, mi nimetaka kutengeneza familia yangu.
Na sasa mimi pia alisema hivyo, alisema.
Alinipiga chupa.
Hakumpiga.
Wacha nikwambie Jay.
Mimi ni mama ya Victor.
Mm.
Siwezi sema vitu za uongo. Mi ni mama ya Victor.
Mm. Mm.
Na angepigwa na chupa, huyu mtoto sahii angekuwa hospitali. Huyu kijana wangu angekuwa hospitali sahii. Lakini hakumpiga.
Kupigwa chupa si lazima, ni ile bahati yako unakuanga nayo, mtu kwa kila mtu anaweza kuja na panga kupiga kofi, eh?
Hakumpiga.
But alikuwa nia ya kukata, akupigi ja kukata imekupiga ko.
Kofi.
Sasa kunipiga chupa si lazima ati niumie ama nikufe ama nifanye nini. Ile tu mtu unakuwa na bahati yako. Umelindwa na Mungu.
Aha.
Licha unapitia vitu mingi, Mungu anakuonekania.
Kweli, kweli.
Unaona? So mimi venye vitu zilifanyika mimi nikaondoka.
Kuondoka.
Sasa mimi sasa anipigie nikuje hapo kwa ofisi tengeneza maneno. Umeona maneno yenyewe tunataka kutengeneza, unaona sasa inakuwa maneno mengine tofauti.
Is it okay, mom? Wewe unataka aje wewe?
Mi nataka tutengeneze maneno.
Unataka itengenezwe nini na nini na nini?
Nataka tutengeneze huyu Victor, turudiane, tukue kitu kimoja, pasikuwe tena na kitu ingine.
Mm.
Unajua kwa kimila yetu ya Wajaluo, ukianza kitu ni lazima umalize, na usipomaliza hiyo ni chira,
Mhm. Kweli? Sherehe inamaanisha
hiyo ni chira hiyo. Sasa enyewe hapo ni laana, hakuna kitu ingine. Ndio nilikuwa naita ukijana, vile tulianza tumalize vizuri hivyo hivyo, eh?
vivyo hivyo.
Sasa nikuulize madhe. Unataka nimalize na nilianza na Gloria nimalize na yeye ama nimalize
Mi nimekuambia, nimekuja tutengeneze maneno hapa, sio Gloria, sio Gloria, sio wewe, sio mimi.
mimi na wewe ama na Gloria?
So wewe bado unataka wawane na Gloria.
Nimekuja ndio nimekuambia, nimekuja tutengeneze maneno Mr.
Warudiane.
Director.
Okay. So wewe aim tu yako, hebu niambie, aim yako ni wewe kurudiana na Victor kiaje, waache kukasirikia tena, warudiane na mke wake, waendelee na maisha, hivyo ndo unataka?
Hivyo ndio nataka. Na ukae ukijua kuna mahali penye wamenigeuzia story.
Eh, wapi hapo?
Eh, huyu maid kuna penye amenigeuzia story tena. Ndio unaona sasa tena ameanza kugeuza story tena, ananikosanisha na kijana wangu, ananikosanisha na kijana wangu huyu.
Akwambie. Mhm.
Unaona tena hapo Mr.
Mr.
Director.
Driver, first of all nisikize. Eh.
Yeah.
Madhe nasema maid anamkosanisha na mimi.
Mm. Yeah.
Wakati kwamba yeye mwenyewe alitafuta maid, umejua mtu umetafuta ni mtu unajua for long. Ni kama your best friend.
True.
Wewe ndio ulitafuta maid ukaniletea. Eh? Unasikia, unaelewa hii story? Kitu ingine I think nilikuja hapa na kila kitu. Nikapata huyu Gloria amekuwa akitumia madhe pesa yenye hata mimi nashangaa inatoka wapi.
Pesa. Mhm.
Unapata? Anamtumia do na aniambii.
Ehe.
Sasa unapata the same same madhe anatumia maid Sasa mimi nashangaa akisema tena Gloria maid anamkosanisha na mimi.
Pesa. Mhm.
Mimi unajua nini Mr.
Sasa akikuuliza saa hii huyu akikuuliza mbona ulikuwa unatumiwa pesa na umwambii, utamjibu aje?
Director?
Ama just ask her direct, nini, face to face, muongee, muelewane, tumalize hiyo maneno.
Wacha nikwambie kijana wangu, wacha nikwambie. Mimi Gloria kunitumia pesa, siwezi kataa pesa.
Na sasa ulikuwa
Siwezi kataa sababu najua Gloria ako na business mingi, online business. Unaona? Akiongezea na zile pesa zako, maybe naye akinitumia pesa ni saa zile umemlipa. Bado ni pesa na siwezi kataa pesa. Wewe unaweza kataa pesa kijana wangu ukitumiwa?
Sasa wakati huu Gloria anakutumia pesa. Yeye hana shughuli na pesa ama business gani anafanya juu mimi sijai unaona Mr.
Si anakuanga amejipanga bajeti yake, anajua hii natumia madhe, hii ni yangu ya kutumia.
Director, first of all kitu naweza sema mimi sijai jua kama Gloria anafanya kazi online.
Yeah. Mhm.
Sijui
Hata ameadmit akasema
na hajai niambia anafanya kazi yoyote sijui online au nini. Sasa mimi kitu nilikuwa nataka kujua hizi pesa alikuwa anakutumia aje. Unaweza pata kama ametumiwa pesa leo, inakaa kitu kama 10 days ametumiwa ingine.
ingine.
Sasa mimi nilikuwa ni kushangaa tu kwani are this you bribing each other ama kuna kuwa aje?
Hapana, sio hivyo kijana wangu. Nimekuambia Gloria mimi alikuwa ananitumia pesa kulingana na vile ananipenda mimi kama mother in law.
Oh, anakutumia pesa ili wakati mimi niko wrong umdefend.
Unasikia?
Unajua
Ananipenda kama mimi mother in law, lakini wewe kijana wangu hautaki kusikia maneno.
okay, sikatai upendo sikatai.
Eh,
Sikatai upendo. Upendo mi from the look of things. Naona mimi pia mimi si mjinga vile. Huyu Gloria kumaanisha anakutumia pesa ili wakati mimi nimemkosea labda you be against me. Ama wewe unaona aje?
hapana.
Nafikiria kitu kama hiyo pia.
Mr. Director alikuwa ananitumia kama mamake.
Okay.
Ni sawa mtu kutumia pesa mara moja, hata hii inaeleweka. Ah, amekukumbuka.
Unasikia? Alikuwa ananitumia kama mamake.
Lakini mtu anakutumia siku inapita kama unaona ni leo, kesho imekaa, siku nyingine ametumia pesa. Haikai hata siku 10 ashatu. Hiyo ni nini sasa? Hiyo sikuwa hivyo.
Ndio nimesema.
Eh?
Mom, what you need to do, you wronged your son. Ulikosea kijana yako.
Sasa sasa ameniita amani, sasa anaanza kunipiga makofi. Ni ile tu napeana hata heshima kama madhe, mimi sitaki
Ni sasa
Shida.
sitaki laana inifuate.
mimi nimekuja hapa Tutengeneze maneno.
Ni ile tu natulia.
Na nimekuambia kawaida ya kimila yetu sisi Wajaluo, ukianzisha kitu
Lazima umalize.
mpaka umalize.
Okay.
Kosedwa nade wuoda? Donge gini wadwa tieko atieka piyo piyo kae. Kila kitu rumo.
Madhe, first of all, wacha nikupatie mfano.
Weri gi maid. Maid onge gima nyalo konyowa sani. Nasefwenyo ni maid ni thuowa. Iwinja?
Kweli awinji.
Eh? Nasefwenyo maid thuowa. Koro abiro kae mondo walos wachni mondo wadhi mbele gi dak.
Koro madhe, let me ask.
Eh?
Wacha ni sawa, nimekusikia.
Pod in wuoda, pod in wuoda.
Sasa nikuulize madhe.
Iwinja? Pod in wuoda.
Wanasema ati ukianzisha kitu lazima tumalize.
Kabisa nyaka watiek wechegi, eh?
Sasa wacha nikuulize.
Ing'e ni nyaka watiek wechegi nikech wich kuot be pod nitie.
Kwa mfano wewe tuseme
Watiek wechegi. Sani jatich onge gima nyalo konyowa sani. Maid ok bi konyowa. Watiek wechegi baba. Ang'o marach kodi? Mabiro nyaka e ofis kae mondo watiek wechegi to ok idwa winja. Eh?
Madhe, sasa wewe at first ulianza kuelewana na Maid na Gloria. Sasa wewe endelea kuwasikiza. Sasa mimi
Hapana Victor, ang'o marach kodi?
hakuna kitu naweza kuambia saa hii kama ya kwanza ulikuwa unasikia Gloria.
Ai. Eh? Tumalize hii maneno virahisi.
Hatuwezi maliza hiyo kirahisi.
Tumalize hii maneno virahisi.
Hatuwezi maliza kirahisi hivyo.
Eh?
You first of all mimi hapa wakati nilikuwa na stress, nilikuwa
Shida yako ni moja, hata hutaki kunisikiza. Hutaki kunisikiza. Tumalize hii maneno virahisi tafadhali.
na expect wewe ukuje
Eh? Hata mimi mwenyewe niko na stress kuliko. Wacha nikwambie.
Stress gani sasa?
Niko na stress sababu yako. Eh?
Madhe, huwezi kuwa na stress sababu yangu.
Ai, tumalize hii maneno kijana wangu.
Hapana madhe, hatuwezi maliza story kwanza.
Tumalize hii maneno hii.
Kitu ya kwanza, ungekuwa unajali kunihusu kitu ya kwanza, mara kwanza ulikuja hapa hivi.
Tumalize hii maneno.
Mimi nikakwambia vitu zote napitia. Baada nilikuwa na expect at least utaniambia utanipea hata ka advice fanya hivi na hivi. Wewe kwanza ukaruka na mimi, mbona unaachana na Gloria? Wakati mimi mwenyewe naishi na Gloria, mimi najua tabia zake.
Si nishajua tabia za Gloria.
Sasa umejua sasa unataka tuelewane wakati vitu zishaharibika.
Nishajua tabia za Maid. Ni nini tena? Ni nini tena? Nishajua kila kitu. Si nishajua kila kitu.
Madhe, hujajua kila kitu.
Eh? Nimekuja hapa tumalizane vizuri. Eh? Kila kitu iende sambamba.
Okay, ni nini umenipigia simu kuja kuniambia? Cause mimi sitaki, sikuwa nataka hata kuja, ni ile tu heshima kidogo nimekupea.
Unaona? Siwezi ongea, siwezi ongea Mr. Director.
Unaongea, nimekupea nafasi ongea.
Siwezi ongea.
Ah, ongea sasa.
Yaani nikiongea ananikata, nikiongea ananikata.
Sikukati, hata mimi
Eh?
Saa hii
najieleza.
Ai, nimekuja kwa Mr.
amekubali, ongea.
Director tuongee, tuelewane, mimi na wewe tumalizane. Eh? Nimekuja tuongee na tutengeneze hii maneno. Na sababu nilikwambia kimila yetu ya Wajaluo, kitu yenye tumeanzisha lazima tutakimalizia.
Sasa lazima ungeni
Hatuwezi kosa kumalizia hiyo kitu yenye tumeanzisha. Eh? Sasa huyu mtoto hataki kunisikiza.
Sasa unataka ni juu nilikuwa nimepanga na Gloria, so nimalize na Gloria ama eh.
Ananirukia rukia tu na maneno. Hapana, nimekuambia nimekuja tuelewane mimi na wewe. Unaona? Na tusikizane kabisa.
Madhe, mimi ungekuwa mtu wa kunisikiza kitu ya kwanza. First day ungenisikiza tu siku ya kwanza pap, mimi hata ningekupea tick, ningekupea mark, haki walai. Lakini sasa umekuja hapa mara Gloria na kubribe, Gloria amekuwa akikupea pesa. Ndio maana no wonder hata nilishangaa. Nakuja hapa hakuna hata point moja madhe anasema mimi ni mzuri.
Sasa hata wewe Mr.
Saa hii ngoja, saa hii unasema mimi ni mzuri.
Director. Hey.
Lakini wakati yenye nikishajua kila kitu. Saa hizi ndio mimi ni mzuri.
Hata nasikia vibaya, nasikia alsasi zinaniuma. Unaona sasa ananipandisha alsasi bure.
Mimi sikupandishi saa hii unataka tuseme nini sasa?
Anataka aje? Eh? Anataka aje?
Wakati vitu zishaharibika kila mahali.
Eh? Hata wewe Mr. Director ukipewa pesa, utakataa pesa? Utakataa pesa? Eh?
Sasa kula hizo.
Unaweza kataa pesa?
Sasa wewe hizo pesa unakula.
Sasa pesa, okay, sawa. Siwezi kataa ama naweza kataa. Ina depend pesa inatoka wapi.
Ina depend pesa inatoka wapi.
Nilijua inatoka kwa Gloria. Mimi sikujua inatoka mahali pabaya.
Na sasa wakati Gloria anakupea pesa, ulikuwa aniambi kitu ya kwanza au kujua.
Sikujua.
Unaona kitu ya kwanza ndio maana nasema mimi siwezi make peace na yeye.
Eh, eh.
Eh? Kitu ya kwanza anapewa pesa, eh? Mimi as the man of the house aniambii bibi yako ametumia ka kitu hapa hivi. At least hata usiniambie amount gani amekuwa amekutumia. At least niambie amenitumia ka kitu nikunywe suka.
Hapana, mi nilijua ameelewana.
Gloria anakupea pesa, unakula au niambii
Mi nilijua wameelewana. Na unajua kuna kuelewana.
Hapana, hata kama tumeelewana. As a good mother, Mr.
Tumia mama hii, tumia hii. Eh, unaona?
J, as a good mother, bibi ya kijana yako akikutumia pesa, at least tell your man, tell your son.
Eh. Eh, eh, eh. Ni nini mbaya na wewe kijana? Kwani umekula nini leo?
Mwambie bibi yako ametumia kitu hapa nikule.
Ulitoka huko kama umekula nini?
Mimi hakuna kitu nimekula madhe.
Na ni nini mbaya na wewe tunakosana hapa?
Umekuja hapa tuongee ndio nakuelezea. Mimi hatukosani, mimi najaribu kuelezea.
Eh? Sasa maid alitugonganisha. Sasa ni wewe sasa tukosane tena. Unataka nifanye aje? Unataka nijiue? Ama unataka nifanye aje?
Madhe, si maneno ya kujiua. Umejua wewe kitu ya kwanza inafaa ujue. Inafaa ujue wakati mtu ako na stress inafaa unamhandle namna gani.
Hata mi niko na stress.
Wewe huna stress gani sasa?
Niko nayo. Niko na stress kuhusu wewe.
Hapa huwezi kuwa na stress kunihusu. Madhe, ungekuwa na stress first, unaona ungekuwa na stress kunihusu.
Kuhusu.
Eh?
Saizi ushajua kila kitu, sasa ushakaa, ushapiga hesabu, ushaona kila kitu. Sasa hivi unasema kuna stress kunihusu. Lakini wakati tu hata najiuliza, unaweza toka tu nyumbani tu papo umepewa direction ya ofisi ukakuja, ukanihitaji tuongee.
Na si ndio sasa ofisi nataka kunisaidia hapa.
Sasa saa hii wakati mambo ishaharibika unataka ikusaidie.
Ofisi ndio inanisaidia sasa. Eh, inanisaidia sasa. Eh?
Hapana madhe, hatuwezi fanya kazi hivyo.
Ofisi inanisaidia sasa.
Hatuwezi kaa hivyo.
Ofisi inanisaidia.
Mimi actually
Unataka aje? Ofisi ndio inatusaidia sasa.
mimi sitaki ku make peace na wewe kwa sasa.
Eh?
Siwezi, sitaki.
Sikia, anasema hataki ku make peace na mimi sasa.
Sitaki ku make peace na wewe. Sababu gani?
Eh?
Unaniforce na vitu sitaki. Wewe unaangalia watu wa nyumbani watasema nini? Mara unaniforce niende nyumbani wakati mimi I'm not ready for it.
Ai, ai.
Unaona Mr. J? Inafaa mimi nikienda mahali nakuwa nimejitolea, nataka kuenda. Lakini si kuambiwa ati tuende. Tuende, watu wa nyumbani, watu wazee wanatugojea. Mimi mwenyewe inafaa niamue mimi mwenyewe nasema ah, unitoa wenyewe.
Victor, kumbuka mahali penye nimekutoa mpaka saa hii. Kumbuka mahali penye nimekutoa ukuwa unatoshana hivi.
Hiyo si shida.
Saa hii umekuwa mwanaume mzima, eh? Nilikuwa nafanya vibarua huku na huku huku, ndio at least hata yani usome ufike kiwango ambayo utaheshimiwa na mimi niheshimiwe.
Sasa wakati ulikuwa una make all those struggles for me.
Inafika saa hii sasa.
Mbona wakati mimi mambo hayaniendei, wakati mambo hayaniendei poa, sikugeuzi maneno.
Saa hii sasa huyu kijana ananigeuzia maneno, ananigeuzia tu, ananigeuzia. Mi nimekosa wapi?
Mimi sikugeuzi maneno.
Nimekosa wapi? Nimekosa wapi? Kazi ni kuniekelea, kuniekelea, kunigeuzia tu kila kitu.
Wewe unajua mahali ulianza kumess. Wakati tu Gloria alianza kupea pesa, umefanya makosa kubwa sana.
Mimi hakuna makosa nimekosa, hakuna. Mimi sijakosa mahali, mimi sijakosa, sijakosa, sijakosa,
Gloria anakubribe ili unichukie. Eh? Sasa unataka niambie nini watu?
sijakosa, sijakosa.
Mr. Director, mimi nitaambia nini watu sasa?
Ai, mimi sijakosa,
Mimi sasa nashangaa niingililie wapi niseme nini?
mimi sijakosa mahali,
Anapewa pesa ili anichukie. Whose mother does that?
mimi sijakosa.
Ni mama mgani anafanyanga hivyo? Hata tangu hii dunia ianze umewahi Si ungeniambia at least niambie Gloria leo amenibaia kachai, wacha niku.
Ni daughter in law mimi alikuwa ananipea pesa. Eh? Ah.
Aniambii na si hata mara moja, ni mara mingi amekuwa akitumiwa.
Najua mnaelewana.
Yaani sako yao imekuwa Gloria made Madhe, Gloria made yaani hiyo sako tu hivyo. Ili mimi siku ingine nikikosa maneno yote nirushiwe, ni mimi ndio mbaya.
Unajua huko nyumbani kulingana na situation ya nyumbani, ukitumiwa kapesa, unajua ukiuliza tena maswali mingi hautatumiwa tena. Sasa ni kuchukua tu
Mm.
Sasa wewe unachukua, unajua
na kusema asante, kuchukua tu na kusema asante.
So akifanya hata ukahaba na akupee pesa.
Lakini
nilikwambia Gloria alikuwa anafanya ukahaba hizo pesa na akitumia, utakubali?
mimi ile kazi yenye nilijua Gloria anafanya sana ni online business.
Hakuna kitu ya online, hakuna kitu ya online gani?
Nataka kujua hivyo. Ni online business.
Tangu lini?
Ni online business, simu, laptop, hizo vitu kama hizo.
Amewahi kuonesha ndio hii inafanya online business?
Najua msichana wangu ako na pesa, hata akinitumia mimi niko sawa.
Hizo ni mauongo zenyu mnajitungia. Mimi hapo, wewe na Gloria mtajisort nyinyi wenyewe. Ile kitu nimechukia zaidi, Gloria anakupea pesa as a good mother. At least tell your son, son, mtoto wa msichana wako ametumia kitu hapa, ninunue sukari. Wewe unatumia, unakula, una relax. Mimi nakutumia unakula, una relax. Hivyo hivyo, sasa wewe kazi yako ni kulala.
Sasa mimi kama mama, kama Victor akinitumia ni kurudisha mkono.
Eh?
Gloria ananitumia, nimemlelea kijana yangu. Unanisikia Mr. Director? Mimi sioni makosa hapo. Unaona kuna makosa hapo?
Makosa iko wakati sasa maneno.
Hakuna makosa kijana yangu.
Hapana, hapana.
We shida yako ni hasira mingi, kukasirika.
Hapana. Hasira mimi niko nayo, niko na hasira tena zaidi.
Shida yako ni hasira mingi, kukasirika sana.
Hasira zangu ziko mingi, ziko mingi sana. Kwa sababu makosa yako inatokea wapi? After Gloria amesha kupeanga pesa, after sasa things happen hapa, vitu ikafanyika. What did you do? Ulikuwa side yangu ama ulikuwa side ya Gloria na Maid? Nijibu tu hapo. Ndio nikuambie sasa ulikuwa unabribiwa, ndio nikuambie sasa.
Sasa ndio nakuambia kitu moja. After hizo vitu zote kufanyika, si ndio nimekuja nikagundua ukweli. Sasa saa hii mimi niko pande ya kijana wangu.
Hauko pande yangu. Mr. Director, nilikuja hapa kwako juzi, nikakuonesha hata calls zenye ulikuwa ukiongea.
Yeah.
Maneno ya pesa sijui oh, fanya hivi, fanya hivi. Si nilikuwa nikuonesha.
Kweli.
Sasa hebu hapo utani hapo ukiniambia ukweli pale.
Saa hii niko pande yake saa hii.
Huwezi kuwa pande yangu unless uniprovie.
Niko pande yake.
Unless uniprovie uko pande yangu kiasi gani?
Nitaprove, wewe utaona tu.
Wakati Gloria anakupigia simu, anakupea pesa, mnaongea mambo zenu, sijui huyu akinikosea utakuwa unanitetea nini? Hizo mjai sema vitu kama ngoja, mjai sema vitu kama hizo kwamba mimi nikikosea Gloria hajakwambia ati kama utamtetea nikimkosea.
Wewe si utaona, wewe si utaona tu. Wewe utaona niko pande yako saa hii.
Hapana, madhe nijibu tu kwanza first of all. You mean usiponijibu tutaelewana.
Wewe unataka nifanye aje? Wewe unataka nifanye aje?
Gloria, kuna siku Gloria amekupigia simu akikwambia, "Mama, Wakati Victor atanikosea, si utaniteteanga haki haki woye, sitaki mambo ya
Unajua sikujua ni makosa kubwa hivyo. Mimi nilijua ni makosa kidogo kidogo ile ya nyumba, kidogo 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 kidogo.
makosa kidogo gani ya nyumba aje? Wewe wakati ulikuja hapa nikakwambia kaa chini nikuelezee.
Eh? Unajua hata mimi na babako, hata wewe na babako tulikuwa tunakosananga makosa kidogo kidogo.
Ukakuwa wewe unanipiga kofi, wewe hata hutaki kunisikiza. Kuna ile makosa unaweza nini?
Mimi sikujua ni hiyo. Mimi na babako tulikuwa tunakosana ile makosa kidogo kidogo.
Kuna ile makosa mnaweza kusana na mtu, hata mimi si mjinga.
Eh? Mimi sikujua ni kubwa hivyo Mr. Director.
Mimi si mjinga kwanza, kitu ya kwanza inafaa ujue, mimi si mjinga.
Sikujua. Mimi najua wewe sio mjinga.
Mimi ni mtu mzima saa hii.
Nilikupeleka shule.
Kuna ile makosa mtu akinifanyia nitakusamehe.
Eh? Nilikupeleka shule. Ndio maana najua kijana wangu ni mwerevu.
Eh?
Eh?
Unasikia Mr. Director? Kuna ile makosa ukinifanyia as a wife ukinikosea. Kuna ile naona tu ile makosa tu petty atarekebi. Lakini kupata mwanaume kwako kwa nyumba, the same same bado unaniforce nioleke na huyu Gloria. Mpaka hapo nilishangaa.
Sasa si ndio hiyo sasa?
Unitaki, unataka nikufe. Eh?
Hapana, huwezi kufa saa hii kijana wangu. Ndio nimerudi kwa hizo ofisi tutengeneze kila kitu.
Hapana, mimi hapana, hatuwezi tengeneza kila kitu.
Si ndio nimerudi tena? Si umeniona tena?
The same same ofisi ulikuja kwa hiyo ofisi ukasema hii ofisi si ndio iko na nini? Iko na mambo mingi, sijui vitu zinafanyika hapa na kuja kunyonga watu hapa.
Ai. Eh.
Wakati huu unaambiwa unasema nimepiga kijana ni anatoka damu.
Hapana.
Kijana gani nimepiga?
Ndio nimekwambia nimekuja tutengeneze kila kitu.
Ai, maana mimi sitaki kutengeneza maneno, mimi nimekataa.
Nimekuja tutengeneze.
Sitaki juu sitaki tutengeneze sasa. Penye imefikia mimi sitaki kutengeneza maneno.
Kwa nini sasa?
Ingekuwa tutengeneze maneno tungetengeneza hapo mwanzo, hapo ungekubali. Tungefanya hivyo. Mimi kwa saa hii mimi direct sisi ongea naye.
Hapana kijana wangu, hapana.
Hapana, mimi siwezi ongea na wewe. Mimi kitu naweza wachilia Mr.
Kijana wangu tafadhali.
Director, tutaongea.
Tafadhali, tafadhali.
Mimi sitaki maneno mengi tafadhali.
Wacha kumsalamia.
Ah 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 ah.
Sasa wewe kuja kuja kijana wangu, kuja tafadhali, tafadhali.
Ngoja, unataka kuniambia nini?
Ai, kuja tu, kuja.
Hapana, mimi sitaki maneno.
Mr. Director, kuja unisaidie.
Hapana, sikia, sikia nikwambie.
Tafadhali.
Naenda kwa choo narudi.
Mr. Director kuja. Ai, ndicho anatudanganya.
Naenda kwa choo narudi.
Mr. Director tafadhali nisaidie, nisaidie.
Naenda kwa choo narudi. Narudi. Ah, narudi.
Kuja kijana wangu.
Sawa.
Ui, Mr. Director nisaidie.
Okay, tulia, tulia kwanza.
Nisaidie tafadhali.
Wacha aende kwanza.
Woi, atarudi.
Wacha kwanza.
Oh yeah.
Nimekwambia, nilikwambia kitu moja.
Oi.
So unaona kitu umefanya ni moja. Nyi wote mnaletana juu. Hakuna mwenye atasikiza mwingine. Ukimleta juu na yeye akulete juu, mtaelewana leo kweli?
Mr. Director, lakini mimi si nimeingia tu hapa na unyenyekevu wa ajabu.
Na najua hivyo. So ukiona kijana amekuja juu na wewe the other time ulikuwa umemkosea, unakuja chini. Unaona? Unamsikiza kwa sababu uko hapo kusolve.
Sasa mimi hakuna kitu nimekosa. Sijakosa.
Umekosa mama. Kitu cha kwanza umekula pesa mara mbili. Unakula hongo saidi zote. Ukikula kwa Victor unakula kwa bibi yake. Na bibi yake anakupea pesa nyingi na uulizi zinatoka wapi. Umeona? Hiyo ni makosa ya kwanza. Makosa au kujua.
Sikujua ni makosa.
Saa hizi vile umejua ni makosa, unafaa unyenyekee.
Sikujua.
Ukuwe chini kabisa, ujiweke chini kabisa. Ujiweke chini kabisa useme mimi kama mama Victor naenda kufanya. Na uende ufanye vitu zako kivyako. Atakusamea juu ni mtoto wako bado.
Atanisamea.
Atakusamea.
Sasa unataka tena niende nimwambie.
Achana na yeye. Achana na yeye.
Eh.
Mpeni time.
Mm.
Afikirie kivyake. Hata kama ni kurudi kazi kwanza, mimi pia ningetamani tu arudi kazi kwanza. Aende kwanza akae, afreshen up nini kila kitu yake.
Mm.
Arudi poa. Arudi ule Victor mwenye unamjua. Ule Victor hakuwa ame heartbreak, ule Victor mwenye hakuwa na yeye, arudi uwe Victor. Then kila kitu kitakuwa sawa.
Mr. Director, mpaka kichwa inaniuma sasa.
Hata micha yangu inaniuma. Sawa?
We ikuumi ukiumi kama yangu. Sababu ya huyu kijana yangu Mr.
Inaniuma.
Director, kijana yangu. Halafu tena umeachilia tu tena akaenda hivyo.
Yangu? Nataka kujua yangu inaniuma na meza dawa ukiwa hapo ukiona. Nataka dawa. Unakunywanga hii dawa?
Mr. Director. Mimi yangu si ya dawa, yangu ni ya Victor.
Itarudi. Itarudi poa. Sawa?
Mimi yangu si ya dawa, ni ya Victor.
Ndio nakwambia Victor atarudi. Hata mimi hizo kelele zinaniumizanga na kichwa. Unaona vile niko na packet kubwa hapa ya madawa. Hizi zote ni kwa sababu hizi makesi zenu. Sikia mama Victor.
Nakusikiza.
So tafadhali. Tafadhali nakuomba kama mamangu, mpe time. Mpe time tuasikize. Sawa?
Nitampea time.
Mpe time, msikizane, muelewane. Mkae chini kama mama na kijana. Lakini kama sasa hataki time, hataki meeting, mpe tu time. Sawa?
Mm-hmm.
Kuna watu wengi pale wanapeana advice, hata pale kwa comment section watu wanapeana advice. Ndio upitie hapo hivyo ukisoma kama uko na simu, uko na smartphone ama kwa TV, unaweza kiingia kwa TV pale na kuona sijui I think
Mm.
Unajua venye na hizo comments zinakuanga
Nitaambia hata mtu aniwekee.
akuonyesha. Sawa? Make sure umepitia ujue venye ulearn something ndio ufunze mtoto wako. Sawa?
Sawa.
Asante sana kwa kunitembelea.
Haya, Mr. Director.
Haya.
Haya.
Hata mimi nasikia kichwa inaniuma. Wacha nitulie tulie sasa kidogo kabla mwingine alete mashida zake.
Sawa.
Haya. Asante.
Haya.
As my people, as we are ending this video, I'm sorry, by the way, I almost did something without thinking. Manze, kichwa inaniuma sana and nimekuwa na hiyo issue sana juu ya hizi makelele mob, but I appreciate Lord for giving me this job. Haijakuwa kitu rahisi, so I appreciate a lot. May God bless you in wherever you are. One Kenya.